Serikali kuwainua Watanzania. Katika sekta ya madini tumekuwa bega kwa bega na wachimbaji kuanzia wale wa chini, wa kati mpaka wa juu. Na tunachokifanya kwa sasa, tunahakikisha tunawawezesha kuwa na teknolojia sahihi katika kuzalisha dhahabu. Tunawawezesha fedha, tunawawezesha kununua fedha kwa ajili ya mitambo mbalimbali, tunawezesha fedha kwa ajili ya kununua CIP. Hata sasa hivi ukiona uzalishaji umeongezeka, lakini pia ni kwa sababu ya zile CIP zilizowezeshwa na mojawapo ya benki inayo Yes, tunatoa sisi. Ziko CIP nyingi ambazo tumewezesha Benki ya Azania. Lakini zaidi ya hapo tunajitahidi kuwawezesha wachimbaji kutumia huduma za kidijitali, kwa sababu wachimbaji wengi wamekuwa wakitembea na fedha ambayo ni riski kwao. Kwa hiyo hata hapa tupo tunatoa elimu kuhakikisha kwamba wanatumia huduma za kidijitali kwa kutumia simu zao za viswaswadu, lakini pia simu janja. Wanaweza kulipa kodi za serikali kupitia simu zao, WhatsApp, tuna WhatsApp banking, lakini tuna internet banking, tuna mobile banking. Akiwa kule katika machimbo, hata kule chini anaweza kufanya huduma pasipo kutembea na hela au kumtaka aache kazi zake aweze kufika benki. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa pia elimu, lakini tunahakikisha tunawafuata kule waliko, tunawafungulia akaunti ili waweze kuendelea kufanya kazi zao bila shida yoyote. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Tuna zawadi yetu hii.
Naomba tukukabidhi. Yes, hii ni diary na peni, lakini na kwa ajili ya maji. Yes. Sana. Asante sana.
Ya kimataifa ya uzinduzi wa maonesho ya teknolojia ya madini ya 8 ya mkoa huu wa Geita kwa mwaka huu 2025. Nataka nitumie nafasi hii kuipongeza Wizara ya Madini kwa maandalizi ya tukio hili la maonyesho ya madini na teknolojia zake. Niipongeze pia TanTrade inayosimamia maonyesho yote hapa nchini ya kibiashara, lakini mpongeze sana mkuu wa mkoa wa Geita na halmashauri zake ikiwemo halmashauri ya manispaa ya Geita kwa kuandaa maonyesho haya mwaka huu katika viwango vya kimataifa. Tupige makofi kwa mkuu wa mkoa. Tumeona eneo la maonyesho limepanuliwa, lakini pia tumeona eneo la maonyesho limejengwa majengo mapya kabisa ya kisasa na ya maonyesho hasa, kuimarisha miundombinu ya njia za kuingia na kutoka hapa. Ulinzi na usalama kwenye eneo hili umeimarika. Lakini pia mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umejumuisha makundi yote yanayoshughulikia madini na umekaribisha mataifa kutoka nje ya nchi kuja kushiriki nasi. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau wako wote walioshiriki kwenye maandalizi. Nataka nitumie nafasi hii kuzishukuru taasisi zote za umma na binafsi.